Hatua ya nusu fainali ya mwisho kabisa imemalizika hii leo kati ya Serengeti Boys na vijana kutoka SOITSAMBU maarufu kama SOITSAMBU FC, ambapo SOITSAMBU wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Serengeti wakiwa nyumbani, na SOITSAMBU wakiwa pungufu na kadi nyekundu wameibuka na ushindi huo na kukata tiketi ya kwenda katika hatua ya fainali ligi ya Mbwa Mwitu Cup, na tayari wanaenda kukutana siku ya Jumamosi dhidi ya Kurugenzi FC, mabingwa watetezi wa ligi hii ya Mbwa Mwitu Cup mwaka 2019. Tayari sasa msikilizaji, kesho kutwa Jumamosi tutaenda kushuhudia mtanange dhidi ya SOITSAMBU FC kuona nani mbabe kati ya SOITSAMBU FC na Kurugenzi FC, na mshindi wa tatu atapatikana pale ambapo Ololosokwan watapambana na Serengeti Boys kumtafuta mshindi wa tatu.
Yaani changamoto kibao, yani usafiri sana sana tutesa sana. Mimi napenda niwaambie tu, napenda niongee na waandaaji kabisa, bado wako chini kabisa. Wako chini, timu hazina hela. Timu ni changa. Kama timu yetu ya SOITSAMBU sisi hatuna udhamini wowote. Tunapita madukani wenyewe wachezaji elfu elfu kwa kuunganisha tuje safari. Moto ni ule ule. Mimi napenda kusema moto ni ule ule kwa wapinzani. Napenda nitoe salamu, wasitarajia kwamba kwa sababu tumepata red card wakategemea watatushinda. Moto ni ule ule.
Ni matokeo tu ya kawaida. Katika mpira kuna kufungwa na kufunga.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Yaani siwezi kujua kwamba ni nini kimesababisha, kwa sababu michezo ndio hivyo inakuaga. Kuna wakati unaweza kufunga, kuna wakati unaweza kufunga. Hivyo ndio michezo ilivyo. Mpira siwezi nikajua kwa sababu kuna mawili, kuna kufunga na kufungwa.
Bana, asante sana niwatalie.